Playlist ya kwanza, Comfortable Illusions. Mara nyingi tunatafuta tulizo kwenye mawazo ambayo yanatufanya tusione ukweli kamilifu, na hili ndio tumetoka kulizungumzia hapa muda si mrefu, kwamba wakati mwingine tunatafuta tulizo kwa namna hiyo na tunasema everything will be alright, wakati ndani tunajua kuna kitu kinahitaji mabadiliko. Hii ni playlist ya kwanza kwa ajili ya kuweza kujadili hile Comfortable Illusions.
I make to the corner when I make it. And that's where they better take it. So
Haijalishi unapitia nini, kwanza kuna ukweli kuhusiana na maisha yetu ya kila siku.
I'll be there for sure.
Anaitwa Gargamel anasema Anton McMurray anasema not an easy road. I mean, see the glamours and the glitters, they think is a bed of rose. No, who feels knows it. Anayejua ndiye anayefahamu, anayehisi hivi. Help me sustain these blows. Anamwambia Mungu ni sustain katika hizi blows, na anajieleza yale ambayo wakati mwingine tunatakiwa kujiambia. Inawezekana ikawa ni uongo sasa, ama ulikuwa ni uongo awali, lakini kile ambacho unasema affirmation ambayo iko nayo unakuwa ndani ya kusema kwamba mimi tangu nilipozaliwa nimepambana, from the minute I was nilipoingia dunia, obstacles kila sehemu. Alright, Anton McMurray anafungulia playlist ya kwanza, kibao kinaitwa Not an Easy Road. Kwa nini Not an Easy Road, Lucy? Kama unaweza kujua. Kwa nini Not an Easy Road?
It doesn't matter kama barabara ipo like straight, haina mabonde, hamna nini, as long as unachopitia ni kigumu kwako, haijawahi kuwa rahisi, haijawahi kuwa rahisi. Lakini utashangaa ni kwamba when you say this is not an easy road, kuna mtu mwingine kwake ni mseleleko. You get what I mean?
Okay. Yes.
Yeah, so it depends na nini ambacho unapitia, as long as wewe ndo unaipitia, as long as wewe ndo unaujua ugumu wake, so it's okay.
Na wengine many see their glamours and the glitter, so them think as better rose day. Anton McMurray, wanafahamu kama Buju Banton.
I make to the corner when I
Nafikiri albamu inaitwa Tell Shiloh. Anafungua playlist ya kwanza, anakuambia it's not an easy road. Mimi ni Mubelwa Bandio na mwenzangu
Lucy John Bosco. I am Lucy John Bosco.
twende.
It's not an easy road. How many see the glamour and the glitter, so them think I better rose. Me say, who feels it knows. Ooh, Lord, help me sustain these blows. I cry. It's not an easy road.
Buju Banton anasema it's not an easy road. Man see the glitter and glimmers and think it's better rose. Who see, who feels it knows. Alafu anamwomba Mungu anasema help me sustain this blow. It's not an easy road. Tena ameni see the glamours and the glitter, so them think are better rose, me say. Who feels knows it ni sehemu ya playlist yetu ya kwanza katika kipindi chetu cha leo cha Dondoo na Reggae. Nikukaribisha tena, kumbusha tu ni kwamba leo tunazungumzia kuhusiana na swala zima la uongo wa kujilinda versus ukweli wa kuumiza. Na tuko hapa katika playlist yetu ya kwanza tunazungumzia plot ni the lies we tell ourselves to survive. Ndio.
Try fi make every end meet you any better them endeavor. Lord God, you see.
Wakati tunazungumzia swala zima la uongo ambao tunajieleza vipi, lakini kuna umuhimu wowote wa kusema uongo? Ndio kwako Lucy uweze kuniambia kuna umuhimu wa kusema uongo hasa kwako?
Yaani kweli unaniuliza mimi hilo swali? Mimi? Kabisa.
We ndo amesema kwamba unajidanganya ili uweze kusurvive, kwa hiyo sawa. Yeah, okay. Kuna tofauti gani kati ya kujidanganya mwenyewe na imani ambayo unakuwa unajipa? Unasema yeah. Kuna watu ambao wanachanganya imani na uongo na ujasiri.
Kwanza inategemea na uongo gani. Ehe. Uongo ni kitu kingine na ujasiri ni kitu kingine. Lakini nataka ujue kwamba uongo unaweza kukupatia ujasiri vile vile.
Okay. Oh.
Sasa mimi nimekupa tu mfano. Nilikuwa mimi sijui hesabu, lakini kujidanganya kwamba mimi ni noma kwenye hesabu ilikuwa inanipa ujasiri.
Ilikuwa inakusaidia. Okay.
Naenda nafanya hesabu, lakini sasa pia lazima uwe na sababu ya nini unajidanganya.
Lakini unajua kabisa kwamba unajidanganya. Yaani ile dhana ya kwamba unakwenda kulala kuna ile usiku ile watu wanaogopa kulala ile, lakini akasema kwamba nikilala na kitu fulani hapa pembeni nina shoka sijui na nini na kila kitu, basi anahisi kama vile usiku wake umekuwa salama.
Yupo safe. Yupo safe, yeah. So mimi I think kila mtu ana sababu zake, kila mtu ana sababu zake za kudanganya. Hata wewe ulikuwa na sababu zako ukadanganya vile vile.
Sawa.
Tukubaliane kwenye hili.
Sawa. Na kuna mwingine anajidanganya kwamba hajawahi kujidanganya.
Wale ambao wanasema ambao wao hawajawahi kujidanganya. Hebu nikuulize, wewe hujawahi kujidanganya wewe?
Najidanganya sana. Sana tu.
Na hujawahi kudanganya?
Them only love it worse.
Anaitwa Sizzla Kalonji.
Could never be the worst. Stand up and be a ruler, a blessing of the earth.
Anasema believe in yourself.
That's why your mama give you birth. Believe in yourself and you'll make it. Got to tell yourself you can be the greatest. Believe in yourself and you'll make it.
Hii ni Kwanza Radio.
Even though it's hard every day you face it. Believe in yourself and you'll make it. Got to tell yourself you can be the greatest.
Yes, anaitwa Miguel Orlando Collins, unafahamu kama Sizzla, anakuambia believe in yourself until you make it. Hapa pana tofauti, nilikuwa kuzungumza kuhusiana na swala zima la ni wakati gani ambao unaweza kusema kwamba ulikuwa unajidanganya, wakati gani ambao unaweza kusema kwamba ulikuwa unajipa tu imani, kuna wakati gani ambao unasema kwamba ulikuwa ni ujasiri wa ndani. Haya yote ni masuala ambayo lazima sisi tujiulize. Kuna wakati ambao inawezekana kabisa kwamba uongo ndio namna pekee ya kuseti jukwaa halisi kwa ajili ya ukweli. Hiyo pia nayo inategemea, na ndio maana kuna hii topic inaweza ikawa pana sana. Wewe tuambie ni wapi ambapo unaamini kwamba kuna uongo na kuna ukweli ambao nimepata kuzungumza kwamba mara nyingi upo uwezekano kwamba ukweli ni uongo ambao hujathibitishwa vinginevyo. Yaani mtu anakuambia kitu ambacho unakiamini kwamba ni ukweli mpaka pale unapoweza kuthibitisha vinginevyo, na vivyo hivyo kinyume chake kinaweza kikawa sahihi. Watu wamekwenda, wamepelekwa mahakamani kwa kesi kadhaa, amehukumiwa, watu jamii nzima ameshamfikiria katika namna fulani, mpaka baadaye wanapokuja kugundua kwamba si kweli. Na tunao katika dunia sasa, tunao hata katika nchi ya Marekani ambapo watu baada ya miaka 35 anakuja kusema kwamba au hapana, huyu mtu hakuwa ameua. Kwa hiyo wakati ule ulikuwa ni uongo mpaka pale ambapo umethibitishwa vinginevyo. Inawezekana ukweli na uongo ni vitu vya sasa kulingana na ushahidi uliopo. Inawezekana kwa sababu yupo mtu anaweza kukuaminisha uongo ukaendelea kufikiri ni ukweli, na kinyume chake pia ikawa sahihi.
Yeah.
Ukweli ni kitu kilichopo ama ni kile ambacho umeshawishiwa kukifahamu?
Mimi nadhani ukweli na uongo inategemea na yule ambaye anaipokea.
Okay.
Inaweza ikawa ni ukweli. Umetoka kuna hii kusema hapo, na we have seen kuna documentaries, mtu tu alifungwa kwa kimakosa na alisema kabisa ukweli sijaua. Yaani huo ndio ulikuwa ukweli wake. Lakini kwa wanaosikiliza, wanaofanya judgment ilikuwa ni uongo. Kwa hiyo mimi nadhani like yani sasa hivi ndio unapata kujua kwamba ukweli na uongo inategemea na yule anaupokea.
Yep.
Mimi naweza nikakwambia hii ipo, yani hii ipo hivi, ilianzia hapa ikaja hapa, lakini wao wakasema Lucy hapo hapana.
Okay, na ndio maana hapo mwanzo nilizungumza, nafikiri pia kuna watu ambao sasa hivi wanakuja na swali eti unasemaje kwamba inawezekana hujasema ukweli lakini hujadanganya.
Yaani
Na mfano halisi ni kwamba Lucy, mimi kwetu ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Sawa? Mimi kwetu ni mtoto wa kwanza kuzaliwa.
Na sasa hapo niambie ukweli ama unanidanganya?
Nakwambia wewe. Lakini wewe unapokutana na Haithan akakuuliza hivi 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 Mbelwa ni mtoto wa ngapi kuzaliwa, wewe utamwambiaje?
Wa kwanza, hivyo si ndio ulivyoniambia?
Okay. Yeah, mimi ndio nilivyokuambia. Kwa hiyo inawezekana ulichokisema sio kweli kwa sababu mimi ni mtoto wa tatu, ila hujadanganya kwa sababu unapodanganya ni pale ambapo unakuwa umedhamiria kupindisha ukweli kwa faida fulani.
Eh,
Unaona? Kwa kuna wakati ambao inawezekana katika hili Haithan atakuja kutambua kwamba Lucy hakuniambia ukweli, ila hakunidanganya kwa sababu alichoniambia ndio ukweli aliokuwa akifahamu.
ndio nilikuwa naijua.
Unaona? Kwa ndio nataka pia hiyo ndio dhana pia watu waelewe, kwa sababu kuna haya maswali ya oh, inakuwaje mtu ambaye mtu hajasema ukweli na hajadanganya?
Huo ndio ukweli ambao nilikuwa
Kwa sababu unapodanganya ni pale ambapo unakuwa umedhamiria kupindisha ukweli ili unufaike kwa namna fulani.